Wakazi wa eneo hilo kupanda miti zaidi ili kuongeza misitu kama njia ya kukabiliana na athari mbaya za mabadiliko ya hali ya anga. Akizungumza katika taasisi ya walimu ya Garissa, Otieno amewataka wakazi hao kuzingatia maagizo ya rais kuhusu upandaji miti.
So far tumeweza kupanda miti tangu mwaka jana katika region hii tumeweza kupanda zaidi ya mche 300,000 katika region hii. Ile takwimu ambayo tuko nayo inaonyesha hiyo, lakini tunataka tuongeze bidii ili tuweze kupanda miti zaidi ya hapo, na hii itawezekana kama kila mmoja wetu, ukiwa mfanyakazi wa serikali, ukiwa mwananchi wa kawaida, ukichukua fursa ya kuhakikisha ya kwamba kwako siku kama ya leo unaweza kupanda miti 10 peke yake.
Hassan ametupatia wasia, hata dini ukienda huko unaona kina dada wamekaa hapo wamejitenga katika miti. So it's important that at least we observe whatever the importance of kupanda miti na kuhifadhi mazingira yetu.
Sometimes we also experience, once we leave these floods, we are waiting for prolonged droughts. Now we are affected twice. But the only way to get out of floods and the only way to get out of drought is to make sure that we plant trees. As you know, and around 40% of the counties are in the dryland areas of northern Kenya. For the government and led by His Excellency Dr. William Ruto, for it to realize the 15 billion trees, it has to put a lot of effort, especially in the northern counties.
Gavana wa Siaya.